Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kitu kikubwa ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na ishu nzima ambayo imeweza kujitokeza kwa mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch ambao wote waliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku matunda ya mahusiano yao wote waliweza kupata watoto ambao ni Deilani pamoja na Nasibu Junior. Akiwa Deilani ni mtoto wa Hamisa huku Nasibu ni mtoto wa Tanasha. Lakini jambo ambalo amelifanya Tanasha na Hamisa ni jambo la kushangaza na la kustaajabisha, huku wote wakiwa wamemtenga na kufanya kitu ambacho si kizuri kwa upande wa bibie Zari the Boss Lady. Lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. E bwana, jambo kubwa ni kwamba wawili hao sasa wameamua kuungana, kwa maana ya Tanasha Donna na Hamisa Mobetto. Hawa wote naweza nikasema Tanasha akiwa nchini Kenya huku Hamisa Mobetto akiwa nchini Tanzania, wameweza kuungana ili kuweza kuleta bondi ambayo kiukweli inaweza ikawa ni bondi moja kubwa zaidi. Pia vile vile naweza nikasema ni mchangio ambao watamchangia Hamisa Mobetto, watamchangia Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Platnumz. E bwana, Simba ameamua kufanya kitu kwa sababu imeonekana moja kwa moja kwamba Zari ni mwanamke ambaye nyota yake imeng'ara na pia vile vile mambo yake kwa sasa yanaendana zaidi na Diamond Platnumz, na hivyo basi na wao wakaona isiwe kesi kama Simba ameamua kuungana na Zari ambaye ni mzazi mwenzake na pia vile vile ni mke mwenzetu, kwa sababu hawa wote waliweza kupata watoto, lakini Zari yeye akiwa na watoto wawili, basi wameamua kuungana kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani hivi, kwa maana ya umoja au kitu ambacho kiukweli naweza nikasema ni zimekuwa sasa pea mbili, kwa maana ya Tanasha pamoja na Hamisa, huku Diamond Platnumz akiwa na Zari. Kabla ya hapo unaweza ukaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu cha kushangaza pale ambapo aliweza kumnunulia gari Zari the Boss Lady. Lakini ukiachana na hivyo ni kwamba Zari na yeye ameamua kujibu mapigo kwa kuweza kumtunuku baba watoto wake huyo bonge la ndinga, akiwa ameiweka plate number ambayo inasomeka baba lao, na hivyo basi ikawa imetosha kabisa kwa watu wawili wale kuona na sisi kwa nini tusifanye kitu chetu. Wao wakaamua kuungana. Kuna baadhi ya clip ambazo zinaonesha kabisa kwamba mawasiliano ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch ambao yupo huko nchini Kenya, lakini pia vile vile kusapotiana, wameendelea kusapotiana huku harakati za Zari zikiwa huko nchini Afrika ya Kusini na mambo yake yote ya kibiashara. Yeye hajaungana na wanawake wenzake, wengi wakijiuliza ina maana kwamba nini ambacho kinaendelea baina ya watu hawa. Kama hawa wawili wameamua kuungana, isingekuwa vyema Zari akaachwa peke yake. Ina maana kwamba wangeungana wote watatu, ingekuwa ni jambo zuri, na hata ambapo pale wangekuwa wanafanya mawasiliano na kuona ni kwa namna gani Diamond Platnumz sehemu anayozingua, basi wanaweza wakamchana kwa umoja, na hivyo basi mambo yote yakaenda fresh kabisa. Lakini baada ya hapo Diamond Platnumz inaonekana yeye pia aliweza kulipima jambo hilo na kuona kabisa kwamba hawa watu wawili kama wameweza kujitenga basi haina shida, na yeye akaamua kuungana na Zari the Boss Lady, huku watu wengi wakiwa wanasema kwamba wawili hao kwa sasa mapenzi ni moto. Juma Lokole anakwambia kwamba kama wewe ulikuwa upendi hii kapo iweze kurudi mjini, basi tafuta kamba ujinyonge, na safari yake anakwambia ipo pale pale kwa ajili ya kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kuonana na wifi yake Mama T. Hayo ni maneno ya Juma Lokole, si maneno yangu. Yeye anasema kwamba Zari anastahili kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz kwa sababu uzuri anao, akili anayo, mvuto anao, kila kitu ambacho unakijua anachostahili kuwa nacho mwanamke mzuri basi Zari anacho. Anakwambia hakuna mwanamke kama Zari. Kwa hivyo unaweza kuona kabisa kwamba Juma Lokole ameamua kuwa muwazi na hivyo basi inapendeza zaidi. Lakini ukienda kwa upande wa Aristote, mzee wa vikao, yeye pia ameshindwa kuungana na hawa wote ambao kama hivi tunaona kabisa kwamba wapo karibu. Hamisa Mobetto ameshindwa kuungana naye. Lakini ukienda kwa upande wa Tanasha Donna anakwambia kwamba Tanasha alikuwa ni mnafiki, aliweza kupretend maisha kipindi yupo na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku ameamua kuonesha makucha yake. Hivyo ndivyo ambavyo kiukweli mzee wa vikao Aristote ameweza kufungukia jambo kama hilo. Kiupande wangu mimi naweza nikasema mambo yote yanakwenda poa, na uzuri ni kwamba kila taarifa tunaendelea kukuletea hapa hapa Matukio Online TV, na wewe mtoto wa nguvu kabisa.
Endelea kupata kila kitu ambacho kinakuwa kinatufikia mara moja na wewe unaweza ukakipata. Kiupande wangu mimi naweza nikasema kwamba haya mambo ambayo yanaendelea ni mambo kiukweli yanayopaswa kutazama kwa jicho la tofauti zaidi. Kwa nini Diamond Platnumz ameamua kuungana na Zari? Ikiwa ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz ametangaza kwenda kulipa mahali, na hivyo pia vile vile ametangaza kwamba pale tu atakapolipa mahali basi moja kwa moja atapata mke wa kumuoa na yeye atamuoa kwa kufunga naye ndoa kabisa. Hilo limekuja kuonekana kabisa kwamba ni jambo zuri, lakini moja ya watu ambao inasemekana ndio watakaoolewa na bibie, watakaoolewa na mtu mzima Diamond Platnumz atakuwa ni bibie Zari the Boss Lady. Wengi wanasema hivyo na siku zote wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Kwa nini asemewe Zari? Kwa nini asisemewe Wema au asisemewe Tanasha Donna Oketch? Ili hali kwamba tunaye Mtanzania hapa hapa ambaye ameweza kupata mtoto na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, Hamisa wa Mobeto. Kwa nini Hamisa asiweze kuzungumziwa kwamba yeye ndiye anayekwenda kulipiwa mahali? Kwa nini itue karata huko nchini Afrika ya Kusini? Ina maana kwamba Zari ameweza kuwahonga wasemaji ili waweze kumpigia kelele na kusema kwamba Zari ndo anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz. Hapana, hiyo yote ni kutokana na michango ambayo amekuwa akiendelea kuionyesha bibie Zari katika jamii, lakini pia vile vile nyota yake imepokelewa vizuri. Watanzania waliweza kumkubali Zari tokea tu pale kwa mara ya kwanza alipoweza tambulishwa na Diamond Platnumz, na hivyo basi wengi waliamini kabisa kwamba Zari anafaa kuwa mke wa Simba. Hata pale sintofahamu ambapo ilitokea kiukweli mahusiano yao yakawa yamekatizwa na jini, wanasema kwamba jini mkatakamba, basi wengi walisikitika na kusema kwamba kwa nini Diamond Platnumz ameshindwa kutoa respect au kuonesha nidhamu ya hali ya juu pale ambapo walikuwa wamekosana, basi hata Diamond Platnumz angeweza kuchutama ili mambo yaweze kupita. Siku zote wanasema kwamba muungwana akivuliwa nguo basi huchutama. Hivyo ndivyo ambavyo kiukweli ilikuwa, na mwisho wa siku mimi naweza nikasema kiupande wangu Diamond Platnumz ameendelea kufanya kitu ambacho ni the best zaidi, kuweza kutafuta amani na mama watoto wake huyo mama wawili ambaye ni Mama Tiffah pamoja na Mama Nila, ni kwa upande wa Diamond Platnumz. Na hivyo basi heshima kubwa aliweza kumpa kijana wetu Diamond Platnumz, nguri wa Bongo Flava. Hata katika masuala mazima ya muziki unaweza kuona walitoa ngoma kama ile iliyokwenda kwa jina la Je Utanipenda, Zari akiwa ameplay part kubwa zaidi. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba ni jambo zuri. Hata haya ambayo yanaendelea kutokea sasa, mtazama juzi kuna conversation ambazo zimevuja, Diamond Platnumz akiweza kuchati na Zari na kuonesha kabisa kwamba mahaba yakiwa yamepamba moto. Hivyo mimi naweza nikasema kila kitu kitakuwa na wakati wake, na muda ukifika tu kila mtu atajua nini kinaendelea, kwa sababu Simba mwenyewe anasema kwamba muda ukifika mtatambua tu nini kinaendelea na nini kilichopo nyuma ya pazia. Hivyo basi msiwe na haraka. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako kuhusiana na muunganiko wa Tanasha Donna na Hamisa Mobeto. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.